Nimeulizwa sana hii kwamba nitoe maoni kwamba vipi naonaje huyu binti, sijui kakopi wimbo, sijui kakopi sound, sijui kakopi style ya kucheza, mimi sijui, lakini nasikia watu wananiambia. Mimi nasema haya matatizo yanatokea hivi, unafikiri mimi nilianza kusema chi chi chi, kuna waya walilalamika hiyo sio chiaya, wewe unaharibu chiaya. Mimi haya niliyajua. Hivi unafikiri mimi ningepita mule mule kwenye kiaya cha watu ningeshtakiwa na wangapi? Na ikichangia huyu anashtakiwa atoe milioni 500 na hela hana. Je, mimi bilionea si ningeshtakiwa na waya wote na wangesema niwape trilioni? Mimi niliyajua kabisa haya, mimi nikasema chi. Hata yeye angeyajua haya akanitaka ushauri, mimi ningemwambia baada ya zunguka aongeze chi, aseme chizunguka. Kwa mimi ningemdai, mimi na hela. Mimi mtu hawezi kuiga tu ka sauti kangu kadogo hapo kwa tuneno tuwili nikamomba pesa. Unajua wanakutana na watu ambao hawana hela, ndio maana wanapambana na matatizo haya. Umeona? Ni sasa sijui wataangalia wenyewe jinsi ya kulipana au hawatalipana, lakini hii ongeza chi huko mbele utakuwa una matatizo yoyote. Na mwingine huyu naambiwa sijui katoboa pua. Vijana wamegubikwa na matatizo. Sasa lakini mimi nashangaa watu wanalalamika nini huku kutoboa pua? Unajua sisi ndio tuna asili ya tatu. Hebu angalia Wakuria wanaume chenchebura sikio linakuja mpaka hapa. Hao Waha wenyewe wanachonga meno, kuna wengine wanatoboa mdomo, kuna wengine wanachanja matumbo. Sisi ndio wenye tatu. Wazungu wametuiga sisi. Sisi ndio waanzilishi wa tatu. Sema tu huyu kijana alichozingua ni kwamba ameenzi tamaduni sio ya kwake ya kutoboa pua. Yeye angechonga meno. Ndio kazi ya hawa watu wa huku huku Chigoma Chigoma. Wanachonga meno. Sasa hili pua. Alafu bwana niwaambie siri ya pua. Unajua kuna kapua, kuna pua, kuna lipua. Yaani chipini ukichidumbukiza kwenye pua lenye masikio hivi, chenyewe hakionekani kwa juu, kinaonekana kwa chini huku chuma kimechungulia namna hii. Unachikosesha hata maana. Lakini mimi nasema huyu hajafanya kosa, sema kosa ni tamaduni sio ya kwake. Sisi Wahaya ndio hatujitoboagi popote, tunatoboaga brain. Tunatoboa brain huko ndo tunaweka tattoo, eleni, pete, kipini cha pua, kila kitu. Ndio unaonaga haya mambo yetu yamenyoka hivi.